Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.
Pia tumeimarisha kilimo cha chai. Kilimo cha chai tunaanzisha block farming kwenye maeneo yale ya katikati ya kijiji cha Mangalanyene na Madope. Tunaweka block farming pale, tunaweka 326 na wananchi wameshaanza kuandaa mashamba na miche tumeshaandaa. Mwaka huu tunapanda zaidi ya eka 326. Haya yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na mazao ya biashara, na mazao ya biashara inawasaidia wananchi kupata mapato, na wananchi wakipata mapato wanainua uchumi wao, na wakiinua uchumi wao na halmashauri nayo inapata uchumi wake unaimarika kupitia sesi ya mazao, lakini taifa kwa ujumla inakata kodi, na kwa hiyo uchumi wa taifa tunauinua, na tunaendelea kufanya miradi ya maendeleo mikubwa ambayo kwa kweli tunachangia kwenye miradi hiyo ya standard gauge ya reli na utengenezaji wa umeme wa Rufiji, lakini pia tuna barabara mbalimbali zinajengwa katika, kwa mfano katika wilaya yetu tunajenga barabara ya zege kilomita 50. Tunafanya upembuzi yakinifu wa kilomita 112 barabara ya kutoka Mkiu kwenda Madaba, barabara ya kutoka Liganga kuja Mkomang'ombe kilomita 74. Katikati ya wilaya kunakuwa na barabara za lami tatu. Huyu ni Rais Magufuli. Kwa hiyo tunaposema uchumi, nataka tutoke kwenye uchumi ulio wa nyuma, uchumi tegemezi, twende kwenye uchumi wa kati wa viwanda unaojitegemea. Ni lazima wananchi wajikite kwenye mazao ya biashara ili kwenda kwenye uchumi wa kati. Haiwezekani tu tukasema taifa linaenda huko alafu wananchi wakabaki kuwa maskini. Ili wananchi wawe na mapato, tunajikita kwenye mazao ya biashara, kwa sababu rasilimali pekee ambayo mwananchi anayo ya kuweza kujiendeleza ni ardhi, na kwenye ardhi lazima tutumie akili na maarifa ya kutumia vizuri hiyo ardhi kwa kupanda mazao ya biashara ambayo baadaye yakiuzwa mwananchi anapata uchumi, na mwananchi anatoka kwenye umaskini, utegemezi, anakuwa na uchumi wa kati wa kuweza kujipatia mahitaji yake ya lazima, ikiwemo watoto kwenda shule, ikiwemo chakula milo mitatu, ikiwemo matibabu pale anapokuwa mgonjwa, hali kadhalika na uboreshaji wa maisha kwa pamoja. Kwa namna hiyo, tukichukua hatua za namna hiyo kwa nchi nzima, nina uhakika taifa letu tutafika kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.
Naitwa Hassan Hamis Kapolo, ni mkazi wa Ludewa. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Magufuli kwa kutuletea mkuu wa wilaya mahiri na makini. Ni mkuu wa wilaya ambaye anayejua wajibu wake wa kazi. Ni mkuu ambaye wa wilaya ambaye alileta maendeleo makubwa katika wilaya hii ya hapa Ludewa. Mikakati mingi anayoifanya ni mikakati ambayo ya kuleta maendeleo mingi, hasa upande wa elimu, upande wa afya pia na upande wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru sana kama wananchi hapa wilaya ya Ludewa, tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mungu Mheshimiwa Andrea Tsere, mkuu wa wilaya ya Ludewa, aendelee kuchapa kazi na aendelee kutuletea maendeleo katika wilaya yetu hii ya Ludewa.
Constantine Mbilinyi, natokea tarafa ya Masasi, kata ya Masasi, kijiji cha Lihagule. Kwa kweli ninamshukuru ndugu Andrea Tsere, ndio mkuu wetu wa wilaya hii ya Ludewa, kwa kazi anazozifanya za kimaendeleo katika ndani ya wilaya ya Ludewa. Ni toka tumeanza kupata wakuu wa wilaya katika wilaya hii, huyu ni namba moja. Anapenda kushirikiana na jamii, anapenda kushirikiana na wadau mbalimbali. Hata kwetu katika tarafa ya Masasi mwanzo tulikuwa Mazao yetu ya korosho kwa hayauziki, lakini baada ya kufika huyu tunaona zao letu la korosho ndo zao letu la biashara, liko vizuri na liko juu, na sasa hivi tunapima korosho zetu. Kwa kweli tunampongeza huyu mkuu wa wilaya, ndugu rais wetu John Pombe Magufuli hakukosea kumleta huyu mkuu wa wilaya ndani ya Ludewa, mkuu wa wilaya ndani ya Ludewa hii.
Naitwa Flora Romanus Kapalia, ni mkazi wa Ludewa mjini. Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kumzungumzia mkuu wa wilaya kwa jinsi alivyotusaidia wanaludewa. Mimi kama mkazi wa Ludewa, kwa kweli mkuu wetu wa wilaya huyu tumempata ambaye ni baba, baba kweli kweli, jembe kweli kweli. Ametusaidia kutuinua kwa kiasi kikubwa sana kwa kiwango cha elimu. Elimu kwa wilaya ya Ludewa tulikuwa chini sana, lakini kwa sasa tuko juu. Lakini sambamba na elimu ametusaidia kwa masuala ya kilimo, ametuhamasisha kulima mazao ya biashara, kwa mfano upandaji wa korosho na maparachichi. Kwa kweli mkuu wetu wa wilaya tunampongeza sana sana sana.
Kutoka maeneo haya ya zilipo ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, nikifuatilia vipaumbele vya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ludewa Mheshimiwa Andrew Tsere. Mimi ni Vasco Mgimba wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.